Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha leo ambapo tunaangazia masuala muhimu yanayohusu maendeleo ya jamii. Leo tupo Bagamoyo, mkoani Pwani, ambapo tumeshuhudia hatua zinachukuliwa katika kuhakikisha kuwa kundi la watu wenye ulemavu haliachwi nyuma. Kupitia mradi wa DETA, DEPA Foundation imefika hapa kutoa elimu na mafunzo kwa watu wenye ulemavu. Lengo kuu likiwa ni kuwajengea uwezo wa kujitegemea na kushiriki kikamilifu katika shughuli za kijamii na kiuchumi. Katika dunia ya leo, sanaa imekuwa si tu njia ya kujieleza, bali chanzo muhimu cha kipato kwa wengi. Vivyo hivyo, watu wenye ulemavu wanapewa mafunzo ya sanaa ya mikono, wakijifunza jinsi ya kutumia vipaji vyao kubuni bidhaa mbalimbali kama vile shanga, mapambo na kazi nyingine za mikono. Ni hatua muhimu inayowajengea uwezo wa kujitegemea, kukuza kipato chao na pia kushiriki katika uchumi wa taifa kwa ubunifu wao wa kipekee.
Kwanza sanaa ni dawa, watu wanatakiwa wajue hilo. Sanaa ni dawa. Tumeona watu wengi ambao mara ya kwanza wamekuja walikuwa hawajiamini katika vile vitu wako navyo, hawajiamini, lakini kupitia DETA Project, mradi wetu wameweza kujiamini, tumeweza kujumuika, kuwa na furaha, lakini kugundua vitu vingi vilivyopo ndani yao. Ndio itawasaidia, cha kwanza itawasaidia wao wenyewe wasiwe tegemezi katika familia zao, waweze kujikwamua kiuchumi, lakini pia itawasaidia katika masuala yao ya afya ya akili. Unajua kazi za mikono, jinsi unavyotunga, jinsi unavyo nini, unatumia akili, unakuwa huwazi, huyu kaninyanyapaa, huyu kanitenga, sijui huyu anafanyeje, huyu hajiamini. Yaani unakuwa unawaza muda wote, unawaza namna gani unaweza kubuni kazi zako na kadhalika. Kwa hiyo itasaidia upande mwingi, upande wa masuala ya biashara, katika familia pia kuweza kukomboa ili wazazi wasiweze kugharamia sana watu hawa wenye ulemavu kupitia sanaa, kwa sababu mimi mwenyewe nafanya sanaa na ndio maana nimeweza kuwafikia wenzangu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kupitia hiki kitu wataweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Katika kila wilaya walifundishwa product tatu ikiwemo batiki, uzalishaji wa sabuni na somo la culture. Lakini tunakuwa tuna specialize zaidi kwa kitu kimoja ambacho tunaona wanafunzi wanakipenda. Sasa kwa Bagamoyo naona wamependa sana kazi za mikono hizi, kutengeneza culture na kadhalika, na ndio maana tuko hapa siku ya leo. Ndio. Kwa sababu namba imekuwa ndogo kwa sababu ni jinsi mradi wenyewe unavyotaka na kupitia wawezeshaji ambao wameweza kutusapoti, lakini utakuwa kubwa endapo pia jamii itaona na itaweza kutusapoti zaidi, kwa sababu kitu kingine tunaamini kwamba unajua mtu mwenye ulemavu tukiwa hata watano ni sawasawa tuko 25, kutokana na mahitaji yetu ni makubwa zaidi, na ndio maana tunahitaji watu wazidi kutusapoti zaidi kwenye hilo eneo, kwa sababu hatuwezi tukawa wengi kama watu wengine wa kawaida. Na ukizingatia usafiri wa sisi kutoka labda Dar es Salaam, kwa sababu DEPA Foundation ipo Dar es Salaam, kuja huku, lakini pia kuweza kuwasaidia accommodation na transport washiriki wetu na kadhalika. Lakini pia mwisho wa siku tunatarajia mwezi wa 10 waweze kufanya exhibition, maonyesho yao ya vitu walivyovibuni katika mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo nayo pia kuna kagharama hapo, na ndio maana wako wachache.
Utengenezaji wa shanga ni sanaa inayohitaji umakini, ubunifu na uelewa wa hatua mbalimbali. Kazi hii haifanyiki tu kiholela, bali ina kanuni zake. Kuanzia katika uchaguzi wa vifaa kama vile nyuzi, sindano, rangi za shanga na aina ya shanga zenyewe, hadi katika mchakato wa uchakataji ambao huhusisha ubunifu wa muundo, upangaji wa rangi na ushonaji wa shanga kwa ustadi wa hali ya juu.
Kwanza unaposema shanga haimaanishi lazima iwe shanga ile ya dukani, unanielewa? Kwa mfano unaona hii iliyovaa, hii naita shanga lakini ni karatasi. Hii ni karatasi lakini nimeitengeneza imekuwa muundo wa shanga, ila ni karatasi, magazeti yaliyokwisha kazi au kalenda, naitengeneza inatoka shanga. Nafikiri unaona hizi shanga zetu, hii ni udongo, matope ni udongo, lakini ni namna gani ambavyo unautengeneza mpaka unafikia hatua ya kutoka shanga. Kwa hiyo shanga sio lazima uende dukani, no. Ni jinsi unapofundishwa unapata ujuzi, unajua kwamba nifanye nini hadi nipate shanga. Ila pia tuna hizi shanga ambazo tunanunua za dukani. Katika utengenezaji wa shanga, kwanza lazima uwe na vitu kama hivi, Sahani, vibakuli, kwa sababu unaona shanga zingine ni ndogo sana, ikidondoka tu inakupotea. Kwa hiyo lazima uwe na vitu vya kuhifadhia. Pili, lazima uwe na kitu hichi kinaitwa mshipi. Huu ni mshipi ambao ni saizi 70. Huu ni mshipi ambao ni saizi 35. Pia lazima uwe na hii plastiki kwa ajili ya kutengenezea hizi, unaona zinavutika. Huwezi kutengenezea mshipi kwa sababu haivutiki. Vile vile lazima uwe na mkasi kwa ajili ya kukata. Vile vile lazima uwe na pliers kwa ajili ya hii pliers ina kazi mbili. Hapa ninakata na hapa ninakunja. Unapotaka kufanya nani kitu chako, hapa unakata. Vile vile tuna hii inaita msumari, sio wa bati wala nyumba, huu ni msumari kwa ajili ya hereni. Sasa unapouweka lazima ukate. Unaona tayari nishakata. Alafu sasa nafanya kazi ya kufanya nini? Kuukunja kwa ajili ya kutengeneza. Kwa hiyo lazima niwe na pliers, lazima niwe na loko, ziko aina mbalimbali kwa ajili ya kufungia shanga yangu. Vile vile lazima niwe na misumari, misari ndio kama hii. Vile vile tuna hizi tunaita pia lock, kwa sababu tuna lock za hereni, kuna lock za shanga. Kwanza elimu hii haikufungi. Ninamaanisha kwamba hata kama uko kwenye daladala unaendelea na kutengeneza shughuli zako, unatengeneza, haina masharti kwamba lazima ukae sehemu fulani, yani popote pale unaweza kufanya kazi wakati uko, yani kwa mazingira yoyote. Kwa hiyo hata mtu mwenye ulemavu anaweza kukaa kitandani, anaweza kukaa kwenye kiti, yani popote pale na akafanya vitu kama hivi. Hii nilikwambia pia ni shanga ambayo tunaita table mat, ambayo unaweza ukaweka mezani, ukaweka sahani yako au ukaweka glasi ukafunika. Pia ni shanga. Unachotakiwa kuwa nacho, yani aina zote za shanga mbali ya hizi unapotakiwa, yani kwa mfano hizi bracelet, lazima uwe na elastiki yako na shanga zako. Kwa hiyo ukishachukua elastiki yako na shanga zako unaanza kutunga, unatunga. Sasa baada ya kuweka, unaweza ukapima mkono wako. Unapopima mkono wako labda unapata nani 16, kwa hiyo inabidi uongeze kwa sababu wengine wanene, usijipimie wewe. Kwa hiyo baada ya hapo unaifunga vizuri kwa umakini. Ukishaifunga vizuri kwa umakini, hizi kamba hizi, huu mshipi mwingine, sorry, hii elastiki inabidi uifiche ndani ya uingize. Nimeshawafundisha namna ya kuingiza, inapotelea humu ndani. Kwa hiyo mtu hata atakaponunua hawezi kujua kwamba umenunua, anajua imetoka China, kumbe tumetengeneza sisi wenyewe. Vile vile na tuseme shanga hizi za shingoni au za kiunoni, unapoanza kutengeneza lazima kitu cha kwanza uweke loko, kitu kinaitwa loko. Mfano kama hivi, unaweka hii lock yako hapa, unafunga ili isifanye nini, shanga unapoweka zisitoke, unaona. Kwa hiyo unakata hapa, kazi ya mkasi hapa, unakata. Sasa ndio unaweka shanga zako. Ni mfano tu, si ni mfano tu, unaweka shanga zako ambazo mwenyewe unajitegemea, unaweka. Unaweza kusema ngoja ni nani niweke kapambo ili ilete mvuto. Basi unatengeneza mpaka mwisho. Unapotengeneza ushamaliza mpaka mwisho, unakata hapa. Ukishakata unachukua sasa hii lock nyingine hii hapa. Mambo ni yale yale, unafunga, unakata. Basi baada ya hapo tena unafunga, unafunga. Sawa. Kama ukiamua kutengeneza elastiki ndio vile vile unaweka kama hivyo, unaweka, unaweka, unaweka. Ukishaweka kiasi unachotaka unafunga, unakata, alafu unafunga, unakaza ili mteja anaponunua sio anavaa alafu baadaye inamkatikia, unakuwa hujamtendea haki na vile vile kazi yako hujaitendea haki.
Baadaye nikwambia kwamba unachukua hii unaingiza humu ndani. Ikishapotea basi unakata. Unaona tayari. Kwa hiyo utakapokuja kwangu bei gani, mimi nitakwambia ni shilingi 5,000. Karibu, ndio kama hivyo. Na niseme hivi, baadhi ya watu wanaona kwamba mtu anapofanya hizi kazi labda hana elimu au hana kitu cha kufanya, lakini sivyo. Kwa sababu hivi vitu kwanza vinakupa hela haraka sana. Nafikiri nimekueleza hapa. Hii moja nakuuzia shilingi 5,000. Mfuko wake mimi nimenunua shilingi 14,000. Fikiria mfuko wa kilo moja nitatoa vingapi? Umenielewa? Na siwezi nikakaa na hizi bidhaa ndani ya wiki sijauza. Lazima niuze. Umenielewa? Na vile vile katika kutoa mafunzo kwa hao wenzetu wenye ulemavu, ni neno la kwanza tangu day one niliwaambia kwamba lazima tujikubali. Si niliwaambia jamani? Niliwaambia lazima tujikubali na kile tunachokifanya tukipende kwa moyo wote. Tukishafanya hivyo basi tutatoka. Si ndivyo nilivyoambia siku ya kwanza? Bidhaa kama hizi tumetengeneza kwa kutumia shanga, lakini ukiona utafikiri imetoka China, bali imetengenezwa hapa hapa. Sisi tunachokifanya ni kununua material au kubuni material na kutengeneza na kuuza, lakini mtu akija akiona atafikiri imetoka China.
Miongoni mwa walimu wanaotoa mafunzo ni Salma, ambaye amevuka changamoto na vikwazo vingi katika maisha, lakini hakuruhusu haya yamzuie kutimiza ndoto zake. Leo hii Salma si mwalimu tu, bali pia ni mbunifu wa hali ya juu anayebadilisha maisha kupitia sanaa ya mikono. Akiwa na kipaji cha kipekee, ameongeza ubunifu katika kutengeneza mikoba na viatu kwa kutumia shanga. Kazi zake ni ushahidi kuwa ulemavu si kikwazo cha mafanikio, bali ni daraja la kuonesha uwezo usio na mipaka.
Imezoeleka tunatengeneza sana zile pochi za mbao za wamama, yaani sana sana ndio ziko hizo, tuseme ni kama zinakuwa zile za tradition za zamani, ila tumeshift kutoka kule kwa zamani tumehamia kupya. Tumeamua kuziongezea thamani ili ziweze, yani ziweze kuwa, yani ziweze kuendana na style ya sasa hivi ambayo watu wanaendana nayo. Kwa hiyo pochi zangu sana sana zimebezi kwenye mambo ya fashion kwa wasichana, yani sana sana ni kwa wasichana, sio kwa wamama kama ilivyozoeleka, ingawa kwa sasa hivi hata wamama wenyewe pia wanapenda mambo ya fashion. Yeah. Pia nimewafundisha namna ku design viatu kwa kutumia shanga. Sio viatu, ni ndala, kwa sababu zimezoeleka zinakuwa ni kanda mbili. Kwa hiyo tumeziongezea thamani, zimekuwa mpya, zimekuwa kama viatu vya dukani, zimekuwa viatu ambavyo naweza nikavaa sehemu yoyote. Kwanza ni hii hapa ambayo hii ndala yangu ni ndala ya kawaida. Hii ndala ambayo inauzwa 2000 dukani. Tukaichukua yenyewe, si inakuwa na mikanda miwili huku pembeni. And then kwa design ambayo nimetengeneza hapa, nimekata ile mikanda ya huku pembeni, alafu nikaiunganishia hapa katikati. Na huku mbele nikatengeneza ua kama ambalo hivi unaliona. Design hii ni ya kawaida kabisa ambayo nini hizi wenyewe tunaita beads pattern. Hizi pattern zake ni ambazo tunatumia tu kutengenezea hizi shanga za kawaida. Mfano kama hii headpiece aliyovaa hapa mwanafunzi wangu. Sema tu yenyewe ina sehemu mbili, yani juu na chini. Ndio maana mpaka ikatokea ua kama hili hapa. Na ya hapa ni kama hii ilivyo ya hivi, lakini nimeongeza ngazi moja ili kuweza kuficha hii ndala ya huku ndani isionekane. Na kiatu cha pili ni hiki hapa. Design ni ile ile moja kama hivi ambavyo nimeitengeneza hii, lakini yenyewe tumeishonea tu huu mkanda hapa ili iweze, yani sio mwenyewe hata unaiona ilivyo, yani kuna namna inaonekana tofauti na ndala ya kawaida ikiwepo. Hivi. Kwenye kutengeneza hii pochi, kwanza nakuwa na mshipi ambao inategemea na design ya pochi unaotengeneza, kwa sababu mwingine anapenda pochi yake ikaze sana, kwa hiyo anaweza kutumia mshipi namba 80. Mwingine anapenda pochi yake iwe ya kawaida, anaweza kutumia mshipi namba 70. Alafu natakiwa niwe pia na mkasi kwa ajili ya kuwa nakatia ule mshipi size ambazo naweza nikashona, kwa sababu huwezi kukata mshipi mmoja ukatengeneza mpaka ikaisha pochi yote, ni hapana. Kwa hiyo unakata, utashona, itafika point itaisha, utaifunga, utakata tena mwingine, utashona hivyo hivyo.
Kwa hiyo nakuwa na huo mshipi, mkasi, sahani kwa ajili ya kutia zile shanga, kwa sababu hizi zinakuwa kwenye mfuko. Na inategemea pia na size ya pochi ambayo natengeneza. Mfano kama hii ni kilo 1 ambayo ni shilingi 14,000. Kilo moja yake ambayo inakuwa ni kidogo sana. Kwa hiyo huwezi kutoa pochi kubwa, inatoka tu kama hii. Lakini ukitaka kubwa zaidi unaongeza. Unaweza ukaweka ya kilo 1.25, ikaja kilo 1.5, ikaja ya kilo 2, ikaja ya kilo 3, wewe tu. Pia natakiwa niwe pia na kitambaa ambacho nitakishona hicho kitambaa kuweka huku ndani kwa ajili ya kuzibia. Si unaona hata hivi ilivyo, ipo kama transparent kwamba nikiweka kitu ndani inaonekana. Kwa hiyo natakiwa pia niwe na hicho kitambaa kishonwe, kifungwe hapa, yani kiwekwe kama kimkoba kingine cha ndani ili kuzuia vile vitu vya ndani ambavyo vinaonekana. Pia natakiwa niwe na cheni, na inategemea pia na urefu ambao mteja anahitaji. Kwa mfano kama hii hapa ni mita 1 na hizi locks za pembeni kwa ajili ya kuwekea huku pembeni ya pochi. Labda nikuoneshe inavyokaa kama hivi. Umeona? Kwa mimi size yangu inaweza ikanifaa, lakini mwingine anakuambia nataka iwe ndefu. Kwa hiyo unaongeza urefu wa nanili wa hii cheni. Unaweza kununua mita 1.5, mita 2, mita 3 hivyo. Pia hii pochi inatakiwa ifunge. Ili ifunge natakiwa niwe na zile locks, magnetic lock, zile kama ambazo kama za sumaku hivi, yani ukifunga inakuwa kama ina tap. Kwa hiyo na pia natakiwa niwe na hizo lock kwa ajili ya kufanya kuweka hapa kwa ajili ya kufungia. Kwa hiyo kwenye utengenezaji wa pochi sana sana ni hivyo ndio vitu ambavyo vinahitajika. Kwa mimi hapa ambaye nina uzoefu na nimeshazoea pochi kama hii, nikikaa ndani ya masaa yangu 2 au 3 nakuwa nimeshaimaliza. Lakini kwa mwanafunzi inaweza kumtumia hata siku nzima au siku na nusu kuitengeneza, kwa sababu hii kazi ya shanga inahitaji uwe sharp. Yaani usharp unahitajika kwa sababu kwa mfano kama una oda za wateja watatu au wanne na wote wanataka pochi za design hii, inabidi mkono wako kidogo uwe sharp ili uweze kuendana na muda kufikia ile deadline ambayo umewekeana na wateja wako. Ila kwa mimi ni ndani ya masaa 2 au 3 nakuwa nimeshaimaliza. Somo hili wanafunzi wamelipokea vizuri na wamelipenda. Kama unavyoona vitu ambavyo tunatengeneza vinavutia. Kwa hiyo wanafunzi wangu wamependa sana kwenye utengenezaji wa hizi pochi pamoja na hizi headpieces. Hizi tunaziita headpieces. Kama umewahi kuona Waarabu wengi ndio wanapenda sana kuvaa hizi. Kwa hiyo wanafunzi wangu wengi kama unavyomuona Shosti hapa amevaa hivyo. Wamependa sana kwenye hivyo vitu viwili, pochi pamoja na hizo headpieces.
Ili kufanikisha hayo yote, ni lazima afya ya akili iwe sawa, kama ambavyo Zena anatueleza.
Watu wenye ulemavu tunakumbana na changamoto nyingi sana, lakini zile ambazo zinatutesa zaidi mpaka zinaharibu afya ya akili, ya kwanza ni kujikubali sisi wenyewe, wengi wetu hatujikubali. Lakini ya pili, kukosa uwezo wa kujitafutia mwenyewe, kujikimu zile mahitaji yako maalum. Wengi hakuna ajira, hii ni kubwa sana kiasi kwamba mpaka wengine wanafikia hatua ya kutamani kujiua. Lakini vile ya tatu ambayo na yenyewe inachangia ni kukataliwa na watu wa karibu. Unajua watu wa karibu unamzungumzia baba, mama, mjomba, shangazi au mume, kwa sababu kuna mtu anapata ulemavu ukubwani, mume, mke. Hii pia inaharibu sana afya ya akili. Kwa hiyo tuanzie kwenye kujikubali binafsi. Hii ule ulemavu unapokupata, kuna ulemavu wa kuzaliwa, kuna ulemavu wa kupata ukubwani, lakini pia kuna ulemavu usioonekana. Hapa nazungumzia wale ambao wenye ulemavu wa akili na hizi autism, Down syndrome. Sasa inapokuja swala la kujikubali, yani wewe binafsi unapingana na nafsi yako, unaamini kwamba umekosewa kuwa hivyo ulivyo, umeonewa, yani kama vile mimi nina dhambi sana, Mungu amenipa adhabu. Au labda unaweza ukaamini familia yako ilifanya makosa, ndio maana wewe ukapata ulemavu. Kwa hiyo ile inakufanya wewe hata kama wanaokuzunguka wanakupenda, kama ndani ya nafsi yako umeshajikataa, unaona wote wana chuki.
Wote wanafiki. Mimi nakutanaga na hizo kesi. Kuna moja nilikutana nayo, dada alipata ulemavu kwa sababu ya alipata ugonjwa, aliumwa, lakini familia ilikuwa haimzingatii sana. Kwa hiyo kilichokuja kutokea, alipata ule ulemavu, akawachukia familia nzima. Kila mtu anayemsalimia kwenye familia yake, baba mama, anawaambia hivi, wewe ungeupata ulemavu, ungejifurahia wewe mwenyewe au ungenifurahia? Kwa hiyo mpaka mimi nilipokuja kupigiwa simu naonana na yule dada akaniambia hao wote ni waongo kwa sababu wamechangia mimi kupata ulemavu. Kwa kule kujikataa kwako kule ndo kunaharibu sasa afya ya akili. Jamii tu ituondolee yale mambo ya kutukatisha tamaa, ile mifumo mibovu. Jamii itoe, itutengenezee mazingira rafiki, kwa sababu an inclusive society inawezekana.
Ashnat na Juma ni kati ya walemavu ambao wamepata maarifa haya ambayo yanatoa mwanga kwa siku za usoni.
DETA Project unaijua, ila tunapenda na sisi tunajionea, tunajifunza vitu vingi, mwenyewe unajionea. Wete naangalia vitu vingi vya asili, siye tunashangi, tunajifunza, tunajua, walimu tunaopiga makofi, shangilia DETA Project pia. Haya ya mafunzo ambayo tunafundishwa, kwa mimi na wenzangu wote tunayapenda sana na tuna moyo ya kufanya, umeona, tunajiendeleza, ila kiukweli kihalisia tunayapenda. Na mimi nashukuru Mungu na wenzangu tunafundishwa na tuna bidii na tunaweza. Hatusemi tunajaribu, yani tunafanya na tunaweza. Umeona? Isitoshe ni vitu vingi ambavyo unaviona hapa ni sisi wanafunzi ambaye tunajifunza na tunatengeneza kama mlivyojionea wenyewe. Walimu wetu wamependeza, wanatufunza vizuri, tunashukuru kwa moyo mmoja, na sisi wanafunzi tuna bidii, tunafanya. Umeona, ukiniambia hapa nikutolee nilivyotengeneza, wananiita mzee wa macheni, yani designer wa macheni yani. Tuchukulie mfano kama hii hapa hii. Umeziona kama unavyoziona, mimi na design tu. Hapa nime design, nimetumia akili kutokana, unaweza ukaona nguo ile, nguo uliyovaa ile kwenye hizi rangi nilizoweka hapa ni haikosi. Kwa ukivaa unatoa kitu wenyewe wanasema, vijana wanasema konki.
Vitu nilivyojifunza hapa ni nimejifunza batiki, utengenezaji wa sabuni pamoja na utengenezaji wa shanga. Na kiukweli nimenufaika kwa sababu nimependa, na pia nitaendeleza kwenye upande wa kutengeneza sabuni na vitu vya urembo kama shanga hizo. Mfano ni shanga nimependa sana kwa sababu azifu mwenyewe napenda urembo. So nimependa iko kitu kwa mfano kitanifaisha kwa watu wengine ambao nitawatengenezea na pia kiupande wangu mwenyewe. Nimependa hiki headpiece, nimependa kacha za mkononi, pia nimependa pete hivyo.
Ningependa kutoa wito kuanzia ngazi ya familia waweze kuwajumuisha watoto hawa kuanzia wakiwa wadogo, wawatoe nje, waweze kuwaandikisha katika taasisi za hizi SHIVYAWATA, shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu, serikali za mitaa na kadhalika, ili waweze kutambulika na watu wakitokea fursa kama hizi za mafunzo tunaweza moja kwa moja kufikia serikali alafu wakatuunganisha na wao. Lakini pia kwa serikali yetu tunapenda kuwashukuru kwa kutupatia hizo 2% kwa watu wenye ulemavu na kuwawezesha. Na kupitia kazi hizi ama elimu hii ambayo tunaenda kuitoa, inamaanisha kwamba ile hela hata mtu akienda kuichukua kuikopa anaweza kuifanyia kitu kikubwa au biashara. Lakini pia tunapenda kutoa wito kwa jamii iweze kutukubali, iweze kuamini katika vitu tunavyovifanya, hasa hasa katika hizi kazi za mikono ambazo tunafanya. Waweze kutusapoti, wanunue bidhaa zetu na waamini. Unajua shida ni kwamba jamii nyingi haiamini kwamba tunaweza tukafanya vitu vikubwa.
Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, jamii imebadilika, tumepata elimu na tunazidi kutoa elimu na sisi tunakubali katika hali zetu. Kwa hiyo tunahitaji sapoti kwa njia hizo.
Walemavu hawapaswi na hawastahili kujiweka nyuma wala kuwekwa nyuma. Kila mmoja ana uwezo wa kung'ara, kuchangia na kujenga jamii yenye usawa na maendeleo. Tuwape nafasi, tuwatie moyo na tuwathamini. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Mkwaji Masatu.